Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si kukata tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe kama manasara. Manasara ndio wanaodhania kuwa yule anayefunguliwa katika dunia huo ndio yuwapendwa, mbarikiwa, na yule maskini utokana na shetani. Shetani waambia hivyo. Shona. Tutaondoa wale mashetani wa maskini. Na waamini, na ndio maana wale wakubwa wao wale kila wakiwaibia wakiwa matajiri zaidi waona huyu ambarikiwa, haiwezekani. Haiwezekani kuwa tajiri atembea kwenye gari hili, wengine watembea na chopa, isipokuwa mbarikiwa. Kumbe senti zake tu zatumia hivi. Sasa katika akili zao mtu yoyote inshallah awe shetani mkubwa, lakini ana senti katika dunia, wanalishwa fikra kuwa nani ambarikiwa yule, ambarikiwa. Na wewe maskini una shetani, utamtoa shetani, toa pesa tumtoe shetani. Ndio sasa pale udanganywa mpaka yule mmoja ati atafuta pasipoti apati, eti akafanyiwa maombi, kisha yule pastor akamwambia itoe kwenye kiatu. Mshaona ile clip eh? Ampa kiatu kisha kifanya hivi, pasipoti mtoka. Watu wanakuchapisha paka Nairobi kule, kumza toka kwenye viatu. Na watu pale wataamini Pumbavu. Sasa muona vile wanaofanya wale. Kuna watu kukwetu watakutufanyia hivyo ati. Makhurafi. Hata kutufanyia sisi vile. Watakufanya sisi wajinga. Wajinga sana tena. Fulani bwana kwenda kwenye kaburi akasome, nitakusomesha mimi. Nitakusomesha mimi. Na wewe pia ungeenda kusoma. Na mtu akaamini, aamini kwa fulani amehifadhishwa Qur'an kwenye kaburi pale na yule maiti. Na si ajabu kama fulani yuko yule pale, mwanza kumuuliza, si mtapanga tu atasema kweli. Mtihani tu. Hawa watakufanya kama hao wanaotolewa pasipoti kwenye viatu. Hawa watakufanya sisi kama wale. Wale ni dhalin wale, si sisi. Sisi tuko kwenye sirata alladhina an'amta alayhim, wale waliokusudiwa pale, min alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, njia ya wale, si hawa dhalin. Nyinyi mtakupeleka watu kwenye njia dhalin, ati fulani atawadha kisha mkae chini yake nyinyi muno yale maji. Nani mfulani huyo? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe huyo jamaa yako kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mna akili nyinyi. Mwampandisha daraja mtu leo sawa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawakupigania udhu Abu Bakar wala wa Umar wala Uthman wala Ali. Ali radhiyallahu anhu wa arda. Nyote mfahamu katika vita vya Khaybar habari zake zilikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Kesho nitampa bendera mtu ambaye awapenda Allah na mtume wake na Allah na mtume wake wampenda huyo mtu. Yaftahu Allahu ala yadihi, Allah ataifungua Khaybar kupitia kwake. Masahaba siku hiyo kila mmoja, hata Umar asema sikutamani uongozi isipokuwa siku hiyo, kwa sifa hii nzuri iliyotajwa natamani niwe mimi. Siku ya pili kila mmoja amerauka atakapewa. Ali ibn Abi Talib alikuwa hata hatarajii kuwa yeye mwenyewe ana maradhi ya macho huko, yashku min ar-ramad, ana maradhi ya macho, yuko huko amekaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akija, masahaba wote wako pale, kila mmoja anua kifua, labda pengine mimi, jamani mimi. Si kwa sababu ya uongozi, asikie yuhibbu Allah wa rasuluhu. Wewe unaje upendwe na Allah na mtume wake? Kupenda utapenda, lakini kupendwa, hii ni manzila kubwa. Aina Ali ibn Abi Talib? Yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Innahu yashku ainai, au mwana macho bwana. Akaitisha aitwe, fatafala ala ainaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate Ali ibn Abi Talib kwenye macho yake, fabaria, akapoa. Kuna kitu umepata faida hapo? Mbona Ali ibn Abi Talib hakujitemea mwenyewe mate? Mbona Abu Bakar hakumtemea mate ama Umar ama wale waliomuona na yale maradhi? Masahaba wote watukufu. Yeye mwenyewe hakuweza kujitemea mwenyewe mate, Antemewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna khisisa hapa ya mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana baraka. Hakwenda Abu Bakar wala Umar wala fulana wala Allan, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yeye mwenyewe Ali ibn Abi Talib hakuweza kusema mimi mate yangu mimi si katika Ahlul Bait, ngoja nike mate yangu. Hakufanya hivyo Ali ridwanullahi alayhi. Amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akamfanyia hivyo. Waja wewe leo 2023 1445 tumtoke mate, mtemee nani? Kolera kuletea corona hapa. Jamaa wanawazimu kweli kweli wallahi. Mtemee mate, mtemee mate chafu tupu, hakufanyii chochote. Na wengine hata wana haya utaona kozi kisha nile kiketi la lingeti kama laomba jitu zuka lingeti chini yake latemewa mate, temea mate pale kisha jifutafuta. Ya minnak ya chafu. Hawa si mitume bwana, hawa ni watu tu kama mimi na wewe tu, watu wa kawaida tu. Hii ni hasa kwa mitume wa Allah. Merevuka hivyo. Habaki kama hutaki kuambiwa maneno sema unaona watu ingilia, unaona mtaka kutufanya kama watu wa pasipoti za viatuni. Ndio tuuliza pasipoti za kutoka kwenye viatu, mtaka kutufanya sisi hivyo? Tafuteni wengine. Sahadiku jogoo lishawika, watala alfajru, na alfajiri shapambauka jamani, watu washaona. Angalia sasa hivi utasikia, jana mmeona clip moja ni ya Tanzania nafikiri, mzee mmoja amevaa kilemba cha green kisha ana tasbihi kwenye shingo ndefu kweli kweli, nifikiri ni cheni ya baskili, kiume tasbihi iko kwenye shingo hivi kama cheni ya baskili. Kisha kuna kijana pale, kuna watu watukana tarika, kisha iwatukana yeye hapo, wapumbavu kabisa hao, kadha wa kadha, watukana tarika hao, hawajui hii tarika. Kisha akazungumza upuzi wake pale, upuzi mrefu anazungumza. Kisha mzee wameacha haya mambo haya, tarika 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 tarika, alafu watu ndio wafanye hivi. Turudi hapa tumalizie hiki kidogo. Warazaqahu waladan dhakaran salihan samahu Yahya.